Maana yake kwa nini wao ni kubwa? Ni kwa sababu wanaweza kuhimili michuano mfululizo mfululizo. Mpaka sasa Simba wanaenda vizuri kwa sababu kwenye ligi kuu Tanzania bara wanafukuzia mechi 22, wana pointi 57, mabao 52, wameruhusu 8. Ni performance ya asilimia 86. Excellent, kwa sababu msimu uliopita walimaliza mechi 30 na pointi 69. Ni performance ilikuwa around asilimia 77. Kwa hiyo wanakwenda vizuri kwenye ligi kuu, kwenye michuano ya kombe la shirikisho excellent. Wamemaliza kwenye kundi na performance ya asilimia 72 kwa sababu mechi sita za hatua makundi walimaliza mabao 8, wameruhusu 4, pointi 13. Wakaongoza kundi. Performance nzuri. Lakini kwenye kombe la shirikisho hili wana performance ya asilimia 100. Mabao washafunga mabao 14. 14 katika mechi 4. Ni mwenendo mzuri sana. Kwa hiyo wameingia nusu finali kwa kishindo ambacho kilitarajiwa kwa sababu Simba timu namba 4 kwa ubora barani Afrika, unacheza na Mbeya City ipo championship. Mbeya City wako vizuri sana, lakini wanacheza na Simba ambayo imetoka kumtoa Al Masry. Tena sio tu imemtoa, imenyanyasa. Walichojikosea wenyewe nafasi dhidi ya Al Masry ni vile ambavyo nafasi wanajitengenezea hawazitumii kwa uhakika, ndio maana ikaenda kwenye penalty. Lakini Simba imenyanyasa mno Al Masry. Nikisema hivyo kwa data, sio kwa kuzungumza tu maneno maneno. Simba mechi mbili na Al Masry imepiga mashuti 42. Sio kazi ndogo, sio? Lakini ya kulenga lango mashuti 14. Sio? Umiliki wa mpira kwa Mkapa ilikuwa asilimia nadhani 73. Kule Misri pia Simba ilikuwa juu. Ilichokikosa ilikuwa ni kuweka mpira wavuni. Lakini kwenye mikwaju ya penalty excellent. Swali lako lilikuwa la mtego. Unaonaje kiwango? Sio? Nimeshalisahau, lakini kwamba performance nzuri ambayo ina deserve, inastahili kulingana na wachezaji walionao, benchi la ufundi la kocha Fadlu Davids, leo wakapata tena ushindi. Lakini pamoja na mambo mazuri yote, kuna maeneo ambayo wanapaswa kufanyia kazi. Leo hii mpaka mechi inakamilika, Simba umiliki wa mpira overall ulikuwa asilimia 59 kwa 41. Mashuti wamepiga 19, 6 on target, wamefunga mabao 3. Mbeya City mechi nzima wamepiga mashuti 4, shuti moja on target dakika 22, lile la Mudathir ambalo pana kitu pale cha kujifunza. Chamou Karaboue na Abdulrazak Hamza, kwa sababu ni pair ambayo haijacheza mechi nyingi, wote tunajua. Walicheza vizuri, vizuri sana dhidi ya Al Masry. Leo hii walikuwa tested kwa sababu timu inayomiliki zaidi mpira, matarajio muda mwingi inakuwa karibu na mstari wakati wa uwanja. Wao walikuwa sehemu sahihi kukabiliana na mashambulizi ya kushtukiza. Ndio mtego ulikuwa kocha Malale 50, imepigwa ndefu katika kutumana sasa nani atangulie alafu nani amalizie, kwa sababu kuna principles za kuzuia, si ndio? Kuna ambayo mtu anaenda anapiga pressure, kuna delay, kuna cover. Sasa Abdulrazak Hamza na Chamou Karaboue watakuwa wamejifunza kitu kitawasaidia katika mechi zijazo, ikiwemo dhidi ya Stellenbosch, kwa sababu walijichanganya, matokeo yake ilipigwa chenge, imewapiga kama wachezaji wote wawili, alafu akafunga bao zuri na mguu wa kushoto Mudathir. Ndio mechi nzima hiyo, shuti moja la kulenga lango, lakini wao mashuti 19, lakini wameshinda mabao 3. Excellent. Unaweza ukawabana Simba, nafasi walizotengeneza hawakuzitumia kwa usahihi. Kwa sababu gani? Nakutajia tu mfano. Baada ya kipindi cha pili kuanza, dakika 48, Leonel Ateba Mbida alipata nafasi, yeye na kipa Hashim Musa akakosa. Dakika ya 53 kwa yeye alikuwa ni Awesu Awesu, yeye na goli. Kama ule mpira unaokumbuka ule ulikuwa buu wa juu, ule ulikuwa kwa kiwango na uwezo wa Awesu Awesu, hamna asiyejua, fundi sana pale, ingetulia tu ni kamba. Dakika 59 Leonel Ateba Mbida kamfinya David Mwasa namba 15 nahodha. Yeye na kipa sasa shamfinya mtu yeye na kipa ndani ya 6 yards kama sikosei. Katoa kapiga shuti mtoto, ilikuwa ni kama back pass ambalo Hashim Musa kauokota. Unakumbuka vizuri ile tukio? Dakika 59. Dakika ya 70 Leonel Ateba Mbida, Mungu anisamee na ala sinielewe vibaya. Yeye nataja kama mfano wa Simba. Yeye kama mfano, sio kwamba namshambulia. Tumeelewana vizuri kwa sababu mshambuliaji au mchezaji kupata nafasi utake kufunga, huo pale ni uwezo. Wewe hapo unaitwa Mr. Sostenes. Wewe unaweza kumaliza dakika 90 usipate hata nafasi ya kumkabili kipa. Ateba Mbida ni fundi, anajua pa kusimama. Mpira kuweka wavuni inabidi aongeze ubora huu kwa sababu dakika 70 alipata tena nafasi kakosa. Dakika 72 kapata tena nafasi kakosa. Edwin Charles Balua kapata tena nafasi kakosa. Yani ushindi mnono 3-1 katika football, nataka afunge mangapi? Lakini kwa namna walivyocheza wangeweza kufunga mabao mengi zaidi. Na hiki kina reflect, kina akisi hata kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba mechi 22, si ndio? Dakika 1980 wamepiga mashuti 246, 138 on target, wana goli ngapi? 52. Idadi nzuri ya mabao, lakini wanatengeneza nafasi nyingi kwenye kombe la shirikisho. Mpaka baada ya mechi dhidi ya Al Masry, Simba ni miongoni mwa timu zimefika sana kwa wapinzani, zimefanya majaribio. Simba wamepiga mashuti 138, halafu ya kulenga lango mashuti 39, mabao 10. 10 Ukiweka kuna kitu kinaitwa goal conversion rate kama kipimo cha namna mnavyojitendea haki, mkifika kwenye final third, eneo la mwisho mnalitumiaje? Unachukuaje hapo? Kwa watu ambao hesabu zimewakimbia kidogo, tawakumbusha ni asilimia hizi arithmetics, ni wanasema elementary, ni hesabu rahisi darasa la tatu. Chukua 10 mabao alofunga, chini weka mashuti alopiga, nimekwambia mangapi? 138, zidisha kwa 100 utapata goal conversion rate ya 7%. Yaani kwa hiyo wakipiga mashuti 100 wanafunga goli 7. Si umenielewa vizuri? Kwa hiyo hapa sasa unamwonea huruma Mwalimu Fadlu Davids, unaonea huruma benchi la ufundi kwamba makocha siku zote kazi yao ni kuwezesha timu iwe kwa low block, yani wanazuia kutoka chini washambulie kwa kushtukiza, iwe possession style of play, wao wanamiliki zaidi Barcelona style au Manchester City ya Guardiola, wafike eneo la mwisho wa kuadhibu. Kocha ukiona mchezaji timu inafika mpaka eneo la mwisho kufanya majaribio, hapa kocha kazi yake inakuwa imeishia pale mwisho. Yule wa mwisho mchezaji sasa binafsi, individuals, tusikariri kwamba ni washambuliaji. Modern football wa kufunga sio lazima awe mshambuliaji wa kati, awe kiungo, awe beki, yeyote whoever akiwa pale pale tunamtegemea yeye sasa, kama taifa, kama klabu, kama kikundi cha chochote kile chenye timu kwenye bonanza, aweke mpira wavuni. Hapa kocha anatulia, maskini ya Mungu, shughuli yake imeisha kwa sababu washafika eneo la mwisho. Simba best katika kufika eneo la mwisho hapa tunapozungumza, mashuti 138. Stellenbosch.
Mbwaduke, hapo hapo umegusia kidogo kuhusiana na Leonel Ateba.
Unataka? Yeah.
Ni kama hadeliver kile kitu ambacho watu wengi walikuwa nakitamani. Mwanzo alianza vizuri, lakini sasa hivi kuna namna kama kidogo ule uwezo wake wa kuscore umeshuka. Kiufundi yawezekana anakuwa anapitia nini?
This is football. Kufunga, kutofunga ni sehemu ambayo atabidi abanwe kwa sababu iko namba 9, lakini bahati nzuri ni kwamba washambuliaji huwa wana majukumu mengi uwanjani kuliko kuweka mpira wavuni. Ateba anachopendwa kwanza, anapenda migongano. Anaweza kuwatoa kwenye mstari mabeki wawili wakati wa timu pinzani, halafu akaja Joshua Budo Mutale, akaja Jean Ahoua, akaja Kibu Dennis Prosper, akaja Elie Mpanzu Kibisawala, akaja Fabrice Luamba Ngoma, Deborah Fernandez Mavambo, akatumia nafasi wakati Leonel Ateba Mbida namba 13 mgongoni, sio? Amewachukua mabeki watatu, amini mabeki wakati wawili. Hilo ni jukumu, lakini ni secondary. Primary jukumu ni kuweka mpira wavuni. Bahati mbaya makocha waangalie kile unachoangalia wewe. Wewe unaangalia mabao. Leonel Ateba Mbida mabao 8, 4 ya penalty, penalty moja kakosa, si ndio? Lakini mwalimu pengine aangalie hilo tupo, anaangalia na mchango mwingine ambao unasababisha timu inapata fursa kuweka mpira wavuni. Nadhani hapa nimejibu vizuri.
Umeeleweka.
Swali lingine Maki?
Swali la mwisho.
Yes.
Kwa namna ambavyo Mbeya City amecheza leo dhidi ya Simba, yupo kwenye sehemu nzuri championship kupanda ligi kuu.
Yeah. Ndio, nafasi ya pili.
Intensity, uwezo ambao umeonyesha leo, yawezekana yuko tayari kuja kupambana msimu unaokuja kwenye NBC Premier League.
Acha ukorofi, kwani ashapanda. Ila ana nafasi nzuri ya kupanda.
Yuko sehemu nzuri, yuko sehemu nzuri.
Yes, wanaweza kwa sababu kumbuka wamecheza na Simba ambayo ni timu ya 4 kwa ubora barani Afrika tunapozungumza, wana alama 43. Yaani Simba kwa ubora barani Afrika, klabu za mpira wa miguu zote unazojua wewe, kwa sababu custodian wa mpira wa miguu ni nani? CAF. Kwa taratibu za CAF kuangalia performance ya misimu mitano iliyopita, ya kwanza Al Ahly, si ndio tunajua vizuri, point 78. Ya pili Mamelodi Sundowns wana pointi 57. Ya tatu Esperance de Tunis ina pointi 57, lakini taratibu za CAF pointi zikilingana, yule ali score aliyepata pointi hivi karibuni zaidi ndo anakuwa juu kuliko mwingine. Mamelodi ndo alomtoa Esperance de Tunis. Kwa hiyo ukitoa hizo timu inayofuatia Simba, Mbeya City, Wagonga Nyundo wako championship, sawa, wanafanya vizuri, wako nyuma ya Mtibwa Sugar, mwenendo mzuri, si ndio? Wamefunga mabao 56, sio? Mabao 56 manake wanafunga bao kila baada ya dakika 45 na sekunde 48. Sawa? Lakini wanakutana na Simba. Of course Mbeya City na wachezaji ambao wana uzoefu kwenye ligi kuu Tanzania bara. Na ndio maana kuna wengine walipocheza na Mbeya City iliwapalia kwa sababu wale jamaa kikosi kimeanza leo zaidi ya 50% ni wazoefu kwenye ligi kuu. So unamjua Peter Mwalyanzi, unamjua Daniel Lukandamini. Na kutajia tu mfano, unamjua Mwasa yule nahodha namba 15 mgongoni. Wako wengi tu ambao wana experience na ligi kuu. Lakini wanakutana na Simba ambayo iko kwenye kiwango bora. Kwa hiyo walichofungwa, mpango kazi wa Mwalimu Malale 50 ulikwenda vizuri, lakini sasa wanacheza na Simba ambayo huwa it keep asking katika dakika 90, inamiliki mpira wako, wanapiga wanapiga. Matokeo yake kwa uchezaji ule, ikitokea wamepanda ligi kuu Tanzania bara, tutegemee ushindani wa kutosha. Mbeya City wako vizuri, si usiwahukumu kwa sababu leo wamefungwa 3-1. Al Masry kafungwa kwa penalty, lakini mpira alimilikiwa sana. Lakini kuna timu inaitwa CS Constantine. Na kutajia tu mfano ukuuliza, CS Constantine ni wana nusu finali kombe la shirikisho. Hamna timu imenyanyasika uwanjani kama Constantine. Simba tangu 2018 19 mpaka msimu hakuna mechi ambayo walicheza kwa Mkapa Wakapiga pasi nyingi kama dhidi ya CS Constantine, pasi 638, afu wakapiga goli 2. Mbeya City naona walionyesha kiwango kizuri, isipokuwa nao wakafanyia kazi. Ukicheza kwa low block unazuia kutokea chini, maana yake ukiwa unashambulia basi zile mara chache asiende mmoja. Ukiwa mmoja utabahatisha sana, kama ile alofunga Mudathir dakika 22. Uwezi ukawa Simba kila mara uwe mmoja eti alafu ufunge. Ile moja imetokea, ilitakiwa wakienda basi wakomiti watu wa kutosha wakati wanashambulia ili waambulie chochote. Kwa hiyo mpango kazi huo sio mbaya sana. Kwa hiyo swali lako lilikuwa Mbeya City, naona kama wako tayari kwa ajili ya ligi kuu. Ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika ina pointi 77.5, tumezidiwa pointi 5 tu na ligi kuu ya Tunisia ambao tunawafukuza. Simba wakiingia fainali, sisi tunakuwa ligi bora namba 5 barani Afrika kwa mujibu wa taratibu za CAF, kwa sababu Tunisia hawana mwakilishi sasa hivi, sio? Satisfaction walishabutuliwa na Simba kwenye makundi, Esperance walishatolewa na Mamelodi. Mpinzani wetu kwenye viwango vya ubora ni Tunisia ambao wanashika nafasi ya 5 na pointi 82.5. Sisi tuna 77.5. Simba wakitokea wakawatoa Stellenbosch tunakuwa na 82.5 kama Tunisia. Utaratibu wa CAF mkilingana pointi nimetoka kueleza. Aliyepata karibuni anakuwa juu. Kwa hiyo ligi yetu itapanda, itakuwa namba 5 kwa ubora. Kwa hiyo Mbeya City wakipanda wajipange, wanakuja katika ligi ambayo ni katili, haina huruma. Ukikaa vizuri watu wanakushona 5 4, lakini wewe ukijipanga vizuri unashinda.
Kulikuwa na swali moja tu la mwisho.
Ndio.
Fadlu Davids anaonekana amefanya rotation kubwa sana la wachezaji.
Yeah.
Unafikiri hofu ilikuwa ni nini hasa kutokuweka first 11 kwenye kikosi hiki cha leo?
Hakuna hofu. Kuna mambo kama matatu. Moja wapo unaweza ukasema hofu ikajenga hoja vile vile. Lakini la pili, rotation ni kawaida. Kwa nini hivi klabu inasajili wachezaji 30 wa senior? Maki bado hapo hujaongeza na wale wanaoruhusiwa kuwachomekea wa youth. Ni kwa sababu timu ambazo zinashiriki michuano mingi kama Simba wapate nafasi, hawa nao ni binadamu, umeshaona. Lakini la pili, competitiveness, ushindani. Kama mchezaji huyo huyo kwenye shirikisho CAF yeye anaanza. Kwenye ligi kuu Tanzania bara yeye anaanza. Kwenye kombe la shirikisho la benki ya CRDB yeye anaanza. Unajua kitakachotokea? Ata relax kwamba sina mshindani. Lakini yule aliyekuwa nje unamdiscourage, unataka nini? Mpe nafasi akuonyeshe. Kwa hiyo majibu yako wazi, yako mengi kuhusiana kwa nini amefanya rotation. Lakini Simba kama zilivyo timu kubwa nyingi, hakuna nafasi ambayo anasajiliwa mchezaji weak. Wote wana ubora, ila bahati miguu huwa wanaanza wachezaji 11, wakikupa matokeo mara nyingi wanacheza wao. Haimaanishi kwa mfano Duchu hana uwezo kwa nani? Kwa Shomari Kapombe. Lakini mashine Shomari Kapombe akipewa, unaona mziki wake kwenye ligi kuu. Ni miongoni mwa wachezaji waliocheza muda mrefu. Ni beki mbili, sio? Lakini ndo hirizi ya mashambulizi ya Simba kwenye ligi kuu. Nakupa mfano. Kashafunga magoli 3, katoa assist 3 baada ya kupiga mashuti 8, 5 on target, kasababisha penalti 4. Jumla kachangia magoli mangapi? 10. Au hujanisikia vizuri? Ni beki huyu. Sasa unafanyaje sasa? Mimi umpange tu. Lakini baadhi ya mechi ambazo mwingine anapata nafasi unamwanzisha kwenye kikosi bora cha CAF. Kapombe yuko namba 2, performance ya 81%, ana 8.1. Simba imetoa wachezaji 7, Kapombe yupo. Fadlu Davids, wewe unafanyaje kama kwenye kikosi bora cha Afrika cha CAF kwenye raundi ya yani ule wanaita mkondo wa pili wa round wa kufuzu kwa nusu finali? Nimeweka vizuri sijui ni mechi za robo finali. Kuna ile ya kwanza, ya pili, hii ya pili. Wachezaji bora 11, 7 baadhi ya vyanzo vinawatoa Simba. Kapombe yupo, wewe ndo kocha. Kama kwenye kafu yeye ndo anapata namba. Wewe unafanyaje kama mzima Kapombe? Baba Esther.
Lazima umweke.
Ehe, kwa hiyo ile ni rotation, ni kupeana nafasi, lakini pia binadamu kuwapa nafasi nao wapumzike, lakini pia kuongeza ushindani kwamba bwana ukizingua kuna mtu hapa. Mfano tunakupa. Chamou Karaboue, ulimuona mechi dhidi ya Al Masry? Yeye ni miongoni mwa wachezaji bora sasa katika raundi hii ya CAF. Ameperform kwa 7.4%, katikati yupo na Adem Alilet wa USM Alger. Kwa hiyo Shemalon Fondo yuko nje anaona nikipona ni kazi, kwa sababu yule mwamba yule anaweza akachukua namba jumla. Ni ushindani ambao mwisho wa siku unaleta matunda chanya kwa timu. Nadhani nimejibu swali lako.
Sasa MBWADUKE, tumalizie na hili licha ya kwamba Simba.
Yeah. Sasa simu yangu.